Mwingine ambaye ameweza kujifunza chochote katika Qur'ani, hadithi, sira au akhlaqi, chochote kile ambacho ameweza kujifunza, aje hapa mbele aweze kutuelezea. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Sema kwa sauti.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Abdul Karim Yusuf,
Umetoka madrasa yako inaitwaje?
Madrasatul Haribu Tus,
GHARIBUT-TUSS. Kwa siku ya leo umetuletea nini?
somo la kaidi.
Unaweza kutusomea eh? Aya, tusomee.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Usuluddin, misingi ya dini. Ma hiya usuluddin, ni ipi hiyo misingi ya dini? Hiya, nayo, arkanu aqidatul muslim, ni nguzo ya akida ya Muislamu. Wa asasul imani, na ni misingi ya imani. Fala budda lilmuslim an yu'mina, ni lazima kwa kila Muislamu aamini. Bi anna Allaha wahidun la sharika lahu, na Mwenyezi Mungu ni mmoja wala hana mshirika. Wa annahu adilun la yuzlamu ahadan, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu na wala hawezi kumdhulumu mtu yoyote. Wa annahu afsala rusuli, hakika Mwenyezi Mungu ametuma mitume. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Unaitwa nani?
Sumaiya.
Kwa sauti.
Sumaiya.
Unatuletea nini kwa siku ya leo?
Dini ya Kiislamu.
Dini ya Kiislamu eh? Haya, tusomee kwa sauti kubwa mpaka kila mtu afurahi, sawa eh?
Bismillahirrahmanirrahim. Waman yabtaghi ghaira al-islama dina, mwenye kufata usiokuwa Uislamu huwa ndio dini yake. Fala yukbala minhu, hatokubaliwa mtu huyo. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na kwa akhera atakuwa mwenye kupata hasara. Wa ila huna aktafi, mpaka hapa namaliza. Wa ashkuru bi ustistimaikum, na nashukuru kwa kunisikiliza vizuri. Waanza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumpongeze. Mashallah, jazakumullahu khair. Shukrani eh? Haya kakae. Haya, mwingine? Au mimi nianze kuwauliza? Nianze kuchagua eh? Haya, njoo mwenyewe. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwa sauti.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Yusra Hussein.
Yusra Hussein. Kwa siku ya leo umetuletea nini?
Kuhusiana na utume.
Haya, unaweza kutusomea? Haya, tusomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Annubuwa, utume. Man huwa nabiyu, ni nani mtume? Nabiyu huwa al-insanu tarahu Allahu min baini nas. Mtume ni mtu ambaye anayechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Wa yualimahu biwasitatil maliku Jibrilu alayhi salam, na anafundishwa na malaika Jibrilu alayhi salam, amani iwe juu yake. Wayabasu ila nasi liwalimahu dina wal amalu lkhaira, na amemtuma kwa watu ili afundishe dini na matendo mazuri. Qala Allahu taala fi suratil Imran, amesema Mwenyezi Mungu katika suratil Imran, ya ayuhan nabiyu, ewe mtume, hakika sisi inna arsalnaka, hakika sisi tumekutuma we ni shahidi, shahidan wa mubashiran, uwe pia mwenye kubashiria pepo na we mwonyaji. Wadaiyan ilallahi biidhnihi ilallahi, na mlinganiaji katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Wasirajan munira, na ni taa yenye kuangaza. Wa ilahu naktafi, mpaka hapa nimemaliza. Waashkurukum bihusni istimaikum, na nashukuru kwa kunisikiliza vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumpongeze. Mashallah, jazakumullahu khair. Shukrani. Haya, kapumzike.
Na mpendwa mtazamaji, kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali, katika madrasa tutaweza kujifunza mambo mbalimbali katika yale ambayo ulikuwa huyafahamu. Na kama ambavyo umeweza kuwaona watoto hawa wameweza kutufundisha mambo mengi, hata yale ambayo ulikuwa hauyajui, lakini bado tunaendelea na utaendelea kujifunza kupitia wanafunzi wengine wa madrasa hii ya Gharibu Tus. Karibu. Mtu mwingine? Salawatu ala Muhammad. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Kwa hiyo naitwa Salma Isa.
Umetuletea nini kwa siku ya leo?
Nasomea kuhusiana na dua ya dhuhuri.
Dua?
Ya dhuhuri.
Aya, tusomee kwa sauti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka mujibati rahmati wa azaim maghfirati wal ghanimata min kulli birri wasalamata min kulli ithmi. Allahumma la tad'ali dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala sukman illa shafaitahu wala aiban illa satartahu wala rizqan illa basatahu wala khawfan illa amanta wala su'an illa sarafta wala hajatan hiya laka ridha waliya fiha salahun illa qadaitahu ya arhamar rahimin. Amina rabbal alamin. Wa ilahunna tafi. Mpaka hapa namaliza. Washkurukum biustimaikum, na nashukuru kwa kusikiza vizuri. Waza salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo ulikuwa hujui dua ya adhuhuri, basi binti yetu huyu ameweza kutuelezea na kutusomea kwa uzuri kabisa dua ya adhuhuri. Tumpongeze kwa kusema mashallah, jazakumullahu khair. Kwani nyie mnajua? Kwani mnajua? Mnajua wote? Nikimuita mtu ambaye anasema anajua, hamjui, basi tumpongeze tena binti yetu ameweza kutusomea vizuri kabisa. Aya, kapumzike. Na mwingine? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Aslam.
Umetuletea nini kwa siku ya leo?
Nimeleta nasomea kuhusiana na utume.
Tulia. Umetuletea kuhusiana na utume. Haya, tusomee kwa sauti nzuri kabisa, sauti kubwa.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An-nubuwa. Ma huwa an-nabiyyu? Nabiyyu huwa al-insanu alladhi yuhi Allahu ilayhi lihidayati an-nas wal anbiya ala kismain. Nabiyul mursal wa khair mursal. Nabiyul mursal huwa al-mab'uthu liinqadhi an-nas min adh-dhulumati ila an-nur wa min al-batil ila al-haq wa min al-jahli ila al-ilm. An-nabiyyu khairu mursal huwa alladhi yuhi ilayhi li nafsihi wa lam yuhmal litabligh ila al-ahkam linnas. Wa ilahunna tafi. Mpaka hapa namaliza. Washkurukum bihusni istimaikum, na nawashukuru kwa kunisikiliza vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumpongeze kwa kusema mashallah, jazakumullahu khair. Haya, kapumzike. Mtu mwingine ambaye anaweza kutusomea chochote kile? Tukimaliza hapa nitakuwa na maswali nitawauliza, si ndio? Mtanijibu vizuri eh? Sawa, nitawauliza alafu mtanijibu. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Amina.
Kwa siku ya leo umetuletea nini?
Nahjul Balagha.
Nahjul Balagha. Basi unaweza kutusomea?
Ndio.
Haya, tusomee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasifu fiha almuttaqin. Ruwiya anna sahiban li amiril mu'minin alayhi salam yukalu lahu Hammam kana rajulan abidan fakal ya amiral mu'minin sif lil muttaqin hatta ka'anna anzur ilayhim fatathaqala alayhi salam an jawabi thumma qala ya Hammam taqillaha wa ahsin Fa inna Allaha ma'al ladhina attaqu wal ladhina hum muhsinin. Falam yakna Hammam bihadha qawli hatta azama alayhi fahamida Allaha wa athna alayhi wa salli ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Thumma qala amma ba'd fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa hina khalaqahum ghaniyan an ta'atihim aminan min ma'siyatihim li'annahu la tadurruhu ma'siyatu man asahu wa la tanfa'uhu ta'atu man ata'ahu fakasama bainahum ma'ishatahum wa wada'ahum min ad-dunya mawadhi'ahum falmuttaquna fiha hum ahlul fadhail wantiquhum sawabu wa malbasahum iktisadu wa mashiyuhum tawadhu addu absarahum amma harrama Allahu alaihim. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Somo lako linatufundisha nini?
Sifa kuwasifia cha Mungu.
Kuwasifia wacha Mungu. Unaweza kututafsiria?
Hapana.
Basi Sheikh ataweza kututafsiria. Shukran. Tumpongeze kwa kusema mashallah, jazakumullahu khair. Haya, kapumzike. Ena mpendwa mtazamaji, kama ambavyo nimekufahamisha hapo awali, tutaweza kujifunza mengi, ndo kama ambavyo umeweza kuona tunaendelea kujifunza mengi zaidi na zaidi, na bado tunaendelea. Mtoto mwingine ambaye anaweza kutusomea chochote kile ambacho amefundishwa na mwalimu wake, basi mimi nachagua. Nichague nisichague? Haya, njoo. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwa sauti.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Aftina Saidi.
Umetuletea nini kwa siku ya leo?
Maana kumkarimu mgeni.
Unaweza kutusomea? Haya, tusomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyukrimu dhaifahu, na kumkirimu mgeni. Yualimna nabiyuna al-adhimu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatufundisha mtume wetu Muhammadi, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake kitoharifu. Adabal karam dhiyafati, adabu za kumkirimu mgeni. Fa innahu yuridu minal insani almuslimin, hakika yeye anataka kwa mtu Muislamu. Wayafurahu bidhaifihi wayaktarimuhu wayakumu biistihbali, hususan idha kana aldhaifu laisa lahu afdhala. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumpongeze kwa pamoja. Mashallah, jazakumullahu khair. Aya, shukrani. Mwingine? Mwingine nachagua. Mwingine. Nichague nisichague? Nichague nisichague? Nichague? Nichague? Wewe unaosema ndio, njoo hapa mwenyewe. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala barakatuh.
Unaitwa nani?
Sabrina Hussein.
Unaitwa nani?
Sabrina Hussein.
Sabrina Hussein. Umetuletea nini kwa siku ya leo?
Mal Quran.
Haya, tusomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mal Quran. Nini Quran? Huwa kalamullah azza jal, ni maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Ala lisani nabii.
Asalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani? Unaitwa Musa nani?
Hamis.
Aya, umetuletea nini kwa siku ya leo?
Quran Karim.
Aya, tusomee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasabi sayasla naran dhata lahabi wa imratuhu hammalatal hatabi fi jidiha hablum min masad. Sadaqallahul azim.
Swala ni muhimu katika umri, swala swala. Yenye na hekima maneno mazuri alo, yenye na hekima maneno mazuri ninawapa umma wapate fikiri. Swala ni muhimu katika umri, swala swala. Ndugu zangu Waislamu, kasida hii inahusia tuzingatie swala.
Kwa sasa hivi tutaelekea moja kwa moja mpaka ubaoni tujifunze dua ya kushika kabla ya kushika udhu utasema nini, na hiyo dua kama mnavyoona hapo ubaoni. Salatu ala Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza ya kwamba unapotaka kushika udhu, kabla ya kushika udhu kuna dua ya kusoma. Anasema kwamba yustahabu liman yatawadhau, kwamba ni wajib eti ni mustahabu kabla ya kutawaza kutamka au pale unapoyaona maji utasemaje. Akasema kwamba tutapokelea dua yenyewe. Akasema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahi wa billahi walhamdulillahi alladhi ja'ala al-ma'a tahuran wa lam yaj'alahu najisan. Bismillahi wa billahi walhamdulillahi alladhi ja'ala al-ma'a tahura wa lam yaj'alahu najisan. Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, wa billahi walhamdulillahi, na namshukuru Mwenyezi Mungu, alladhi, Mungu ambaye kwamba ja'ala almaa tahura, aliyojalia maji kuwa ni tahara, walam yajalahu najisan, na wala kujalia ni najisi. Kwa hiyo maneno haya utasema kabla hujashika udhu, pale unapoyaona maji.
Ndio ushike udhu, utatamka maneno haya tuliojifunza. Kwa hiyo kila moja ahifadhi na atendee kazi elimu hii.
Naam, shukrani Shekhe, kama ambavyo umetusomea ama umetufundisha dua ya kuona maji. Mpendwa mtazamaji, nilikuwa na tumai kuwa ulikuwa hufahamu dua ya kushika udhu ama pale ambapo unaona maji ni kipi ambacho ama ni mambo gani ama ni dua gani ambayo unaweza kusema. Lakini katika madrasa hii ya Gharibu-TUSS tumeweza kujifunza kuwa tutakapoiona tu maji kabla ya kushika udhu, basi tunaweza kusema dua ambayo Shekhe ameweza kutusomea. Hapa ni madrasa ya Gharibu-TUSS kama ambavyo ulikuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati, lakini kwa hapa tunaweza kufikia tamati. Umeweza kuona vipaji vingi katika madrasa hii ya Gharibu-TUSS. Wameweza kutuelezea kuwa katika masomo ambayo wameweza kufundishwa na mwalimu wao wametusomea mengi, mpendwa mtazamaji. Lakini pia wewe kazi ni kwako, unaweza kujifunza ama kuweka akilini kile ambacho wameweza kutusomesha watoto hawa. Lakini pia kazi ni kwako mzazi, kama ambavyo hujaleta watoto wako ama hujapeleka watoto wako madrasa waweze kujifunza ama kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake pamoja na maimamu. Huu ndo wakati wako, unaweza kupeleka watoto wako madrasa wakajifunze mazuri kama ambayo tumeweza kuona kwa watoto hawa. Ni watoto wadogo sana ambao wameweza kutusomea mambo makubwa na wameweza kufanya vingi ambavyo wamefundishwa na mwalimu wao. Tulikuwa na shauku ya kujua kuwa madrasa hii kuna wanafunzi ambavyo kama ambavyo Sheikh ametufahamisha kuwa walianza wanafunzi takriban 10 kuanzia Sheikh alivyoanza 2017, lakini kwa sasa kuna takriban wanafunzi 50 kama ambavyo tunawaona, na wote wameweza kujifunza mambo ambayo Sheikh ameweza kuyafundisha, na mimi natumai kwa yale ambayo mwalimu wao ameweza kuyafundisha basi atakuwa wao wenyewe wanaweza wakawa ni walimu kwa wanafunzi wenzao ambao hawako madrasa, lakini pia kwa wazazi wao ambao wale haswa ambao wanazuia watoto wao kwenda madrasa. Mimi ni Latifa Mohamed niliyokuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati, na hapa tunaishilia katika madrasa ya Gharibu-TUSS ambapo tumeweza kufahamu mengi, na hapa tumeweza kufahamu kila kitu ambacho Sheikh ameweza kufundisha watoto wake, na watoto pia wameweza kuyafanyia kazi yale mengi kati ya machache ambayo wamefundishwa na mwalimu wao. Lakini mpendwa mtazamaji, kwa kumalizia, kama ambavyo Sheikh ametuambia kuwa katika madrasa hii kuna changamoto, na changamoto kubwa, wanafunzi hawa wa madrasa ya Gharibu-TUSS wanasoma katika ndani ya msikiti, lakini pia kama ambavyo tunafahamu kuna wanawake ama wadada, pia kuna wamama ambao watahitaji kuja kujifunza katika madrasa hii, lakini wanakuja kujifunzia msikitini. Kwa ada ambazo tunazijua wanawake katika mwezi wanakuwa na ada, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwa wale wamama ama wale mabinti kuweza kuhudhuria madrasa zao kila siku, kwa kuwa wanasomea ndani ya msikiti na wao hawaruhusiwi kuingia msikitini. Mimi ni Latifa Mohamed.